Kwa kweli unajua sio masiara bwana. Ndugu zetu, hii ni mechi ya saba katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanapoteza mechi, aidha wafungwe ama wasuluhu, na iko kitu wanamtafuta tu mchawi, lakini uhalisia wa hiko ambacho kinawakuta sio kama ni bahati mbaya au sio kama ni kitu cha kushtukiza. Hapana, ni namna ya uhalisia uliopo kwenye kikosi chao pamoja na mfumo wao mzima wa timu yao, sijui umeelewa. Unajua Benjamin Mkapa ni uwanja mkubwa sana. Benjamin Mkapa ni uwanja ambao Simba na Yanga tunautumia kama uwanja mama, sijui umeelewa. Kwa hiyo ule uwanja uliasisiwa na watu ambao waliupambania ili vilabu hivi viwili viweze kuutumia. Kwa ukijikuta unashindwa kufanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa, jua kuna namna, kuna vitu kwa upande wako haviko sawa, kama wewe ndio umeuchagua kama uwanja wako wa nyumbani,
Kuna vitu kwa upande wake
vitakuwa havipo sawa, kwa sababu nimesema kile kiwanja vina waasisi. Kuna watu walikikabidhi kile kiwanja kwa Simba ama Yanga. Endapo wakaamua kukitumia kiwanja cha nyumbani, basi kuna vitu vizuri viende sawa, kuna mambo inabidi yaende vizuri. Lakini ukiona hivyo, basi ujue wamegeuka masharti, wamekiuka masharti, na ndio kinachowakuta ndugu zetu, wamekiuka masharti ya Benjamin Mkapa.
Masharti gani sasa Baraka ambao Yapi?
Benjamin Mkapa bwana, ilivyo haitaki danganya danganya. Ili ushinde inabidi uwe na kikosi kizuri, kikosi kizuri hawana. Ili ushinde lazima uwe na wachezaji quality, wachezaji quality hawana.
Hawana kikosi kizuri.
Ili ushinde inabidi uwe na mashabiki wanaoijua timu na wanaojua mpira kweli kweli, sawa? Mashabiki wao hawana. Lakini kubwa zaidi, ili ushinde vizuri Benjamin Mkapa, lazima uwe na uongozi ambao unajua nini unafanya, na kweli wawe watu wa mpira. Hawa watu hawana.